Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Huenda ukakipoteza kitu, lakini baadaye ukaanza kulaumu kukipoteza kitu hicho. Lakini pia kuna wakati mwingine unaweza kulaumu kukipoteza kitu hicho, lakini kikaja kitu ambacho kikakupa mafanikio zaidi. Na ndicho ambacho kinatokea sasa hivi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans. Aliondoka Bernard Morrison na kuelekea moja kwa moja kunako kwa wapinzani wao Simba Sports Club, na tayari alianza kuendelea kukipiga na amezidi kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Lakini licha ya kuonyesha uwezo ndani ya Simba, bado Bernard Morrison hajawa bora kuliko Carlinhos ndani ya klabu ya Yanga. Takwimu zinaongea. Ndani ya uwanja msimu huu wa mwaka 2020 2021, kiungo wa klabu ya Dar es Salaam Africans Carlos Carlinhos de Camo amemfunika vibaya Bernard Morrison wa klabu ya Simba. Simba ikiwa imecheza michezo 11, Bernard Morrison ametumika mechi 8 huku akikosekana michezo mitatu ambapo alikuwa akitumikia adhabu ya kufungiwa na bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB kutokana na kosa la kumpiga ngumi beki wa Ruvu Shooting Juma Nyoso. Mghana huyo ametumia dakika 419 uwanjani akiwa na klabu ya Simba na ana hatari kila baada ya dakika 139. Bernard Morrison aliyewahi kuchezea klabu ya Dar es Salaam Africans kabla ya kutua Simba amehusika kwenye mabao matatu kati ya 29 yaliyofungwa na timu hiyo msimu huu kwenye ligi kuu bara, akiwa amefunga moja na kutoa pasi mbili za mabao. Hivyo tunaona kwa upande wa Bernard Morrison ndani ya msimu huu yeye kahusika kwa magoli matatu pekee ndani ya klabu ya Simba kati ya magoli 29. Rekodi hizo za Bernard Morrison zimemezwa jumla jumla na nyota wa klabu ya Yanga Carlos Carlinhos de Camo ambaye yeye amehusika kwenye mabao 4 kati ya 14 yaliyofungwa na timu yake ya Dar es Salaam Africans. Carlos Carlinhos amefunga mabao mawili, yote akifunga kwa kichwa, huku akiwa ametengeneza pasi mbili za mabao yaliyofungwa na nahodha wake Lamine Moro. Sasa tunaona kwenye upande huo Carlinhos amemzidi vibaya Bernard Morrison ambaye amehusika kwenye magoli machache kuliko Carlinhos ambaye yeye kwa upande wake amefanya vizuri zaidi. Akiwa amecheza mechi 5, raia huyo wa Angola ametumika dakika 317 akiwa na hatari ndani ya uwanja kila baada ya dakika 79 na hajawahi kufungiwa na TPLB kutokana na nidhamu yake kuwa nzuri, licha ya kuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaochezewa faulo nyingi ndani ya uwanja. Lakini pia kwa upande wa Bernard Morrison, yeye amecheza mechi nyingi zaidi. Tumeona kwenye mechi ya EF alicheza dakika 67, kwenye mechi ya Mtibwa Sugar alicheza dakika 66, mechi ya Biashara United alicheza dakika 25, mechi ya Gambina alicheza dakika 23, mechi ya JKT Tanzania alicheza dakika 13, mechi ya Tanzania Prisons alimaliza dakika 90, mechi ya Ruvu Shooting alicheza dakika 45, Coastal Union alicheza dakika 90. Lakini pia kwa upande wa Carlinhos ambaye yeye kamzidi Bernard Morrison mechi zake kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City alicheza dakika 30, kwenye mechi ya Kagera Sugar alicheza dakika 35, mechi ya Mtibwa Sugar alicheza dakika 72, mchezo dhidi ya Coastal Union alimaliza dakika 90. Sasa tunaona kwamba Bernard Morrison licha ya kuondoka ndani ya klabu ya Yanga na Yanga kulia kwamba wamempoteza mchezaji mzuri na kupeleka kesi mara kadha wa kadha huko TFF, lakini bado Carlinhos yeye ndiye ambaye anaonyesha kwamba kuwa bora zaidi kuliko rekodi ambayo inaonyesha kuwa Bernard Morrison. Hivyo Carlinhos amefanya vizuri zaidi mpaka sasa kuliko Bernard Morrison. Labda tusubiri pale ambapo ligi litakuwa limemalizika, huenda Bernard Morrison akafanya kama vile comeback na kumzidi Carlinhos ambaye Mechi za hivi karibuni amekuwa kila mara anapata majeraha, hivyo upande wa Bernard Morrison huenda akamzidi, lakini kama asipofanya vizuri basi tutakwenda kumuona Carlinhos akiendelea na wimbi lake la kuendelea vizuri zaidi na kuendelea kumpita Bernard Morrison. Na hizo ni kwa upande wa takwimu, Carlinhos mpaka sasa amekuwa ni bora kuliko Bernard Morrison. Kwako ambaye unafuatilia taarifa hii, je, una maoni gani kutokana na hiki ambacho Carlinhos kumzidi Bernard Morrison? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.